Muuni haogopi kufa wewe. Anaogopa kutangulia atahamisi wanaye. Wauni si watu wazuri. Kuna chimbo moja ambalo linaitwa Villarreal, iliko Hispania. Na Villarreal ndo kuna chimbo ambalo kuna sanamu limetengenezwa la jamaa anaitwa Francisco Tarrega. Huyu ni mpiga gita maarufu sana, na day one alikuwa amechill anapiga zake gitaa. Ndio kwa mara ya kwanza ilipatikana code ambayo ilichukuliwa na kampuni ya simu ya Nokia na wakaweka kama ringtone kwenye simu yao, yani ile kipande kidogo wakakikata na kikatumika kama ringtone kwenye simu ya Nokia. Baadaye wakaamua ibadilishe iweze kuwa official ringtone ya simu ya Nokia. Ndio unaweza kuifahamu. And this is how we do. Highness Derick behind the camera, Hala Choboy. Goes on the name Jonijooo, that's my name behind the MIC. Leo kwenye Now You Know, True Boy Nay wa Mitego. Inakuwaje mzee? Uko poa? Karibu sana kwenye Now You Know. Tuko live. Mwili umekubali Baba Jim.
Kidogo kidogo. Ina mpango wa kurudi gym haswa haswa.
Haswa. Safi.
Unajua mazoezi ndio kila kitu.
Sawa. Mimi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu. Nataka nijue bei yako ya viatu ikizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Mi kiatu kikizidi 50,000 sinunui. Ukiona nimevaa kiatu kina bei ya 100,000, 150,000, nimepewa zawadi au nimenunuliwa. For well.
Unaendaga kanisani?
Hapana.
Kwa nini?
Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini na sijawahi kujiuliza ni kwa nini.
Okay.
Yeah.
Vitu gani ukiambiwa na mpenzi wako, vitu gani ukiambiwa kuhusiana na mpenzi wako huwezi kuamini kabisa, yani mpaka ushuhudie wewe mwenyewe?
Sikatagi kila kitu ninachoambiwa kuhusu mtu. Napenda kuthibitisha kila kitu. Hata kama najua kabisa ni cha ukweli, lakini mpaka nithibitishe.
Okay.
Yaani siwezi kukataa moja kwa moja, siwezi kukubali moja kwa moja.
Sawa. Kuna michezo mingi tunachezaga kwenye simu, unaweka 500 unapata mamilioni na nini. Ushawahi kuchezaga hata mmoja?
Yeah, nishacheza kama miwili hivi.
Kama miwili. Na kwa nini ulicheza?
Nicheza kwa sababu unajua kitu kikiwa kwenye trending sana, unakisikia sana, unataka kujaribu. Umenielewa? So mimi nishawahi kujaribu michezo kama miwili mitatu
Yeah. Na ikadunda.
ya bahati nasibu. Moja kidogo walinipa moyo. Walikuwa kama walinirudishia ile hela yangu kwamba kufuatana na kucheza, labda namba ulioicheza, umerudishiwa kiwango chako. Cheza tena. Nikacheza tena na nikapata mara mbili yake. Kuna nyingine nikacheza tena nikawa kama imepotea hivi.
Sawa, na unaamini ile michezo?
Nimeanza kuaminishwa baada ya kuona kuna baadhi ya washikaji kama wawili na wajua wameshinda.
Chakula ambacho umenituma nimekikosa. Vyakula gani nikikuletea huwezi kula?
Bahati mbaya au nzuri, mimi ni kama dustbin. Yaani mimi nakula chochote. Kisi ni dhuru tu. Mimi kuna watu wanasema sijui nyoka sijui nini. Kama ni dhuru mimi nakula. Yaani mimi nakula chakula chochote kile.
Watu wa aina gani wenye tabia gani hupendi waonekane kwenye video zako?
Bahati mbaya mimi kwenye video huwa sijihusishagi na kitu chochote. Kazi kubwa huwa namwachia director. Lakini
Sema namna video zako ambazo unakosaga watoto wakali. Yaani ni wengi mno.
napenda watoto,
Kuna watoto wa kike wengi sana kwenye video zako.
napenda kuona watoto wazuri wakionekana kwenye video zangu, lakini nishai kumwambia director, msichana fulani simtaki, fulani simtaki, fulani simtaki kabisa.
Kabisa. Na unawajua kwa sura na majina.
Na kwa majina pia nimwambie fulani simtaki, fulani simtaki, kwa sababu wameonekana sana, wamekuwa too much common kwenye videos. Kwenye video hii simtaki. Beba yoyote ambayo unahisi ni sahihi, lakini sio fulani na fulani na fulani na fulani.
Okay, sawa. Kesho unaenda mkoani kupiga show. Vitu vitatu lazima uvifanye, ni nini na nini?
Cha kwanza kabisa lazima niandae playlist ya ngoma ambazo naenda kuperform. Cha kwanza kabisa. Cha pili, ni lazima nijue naenda na usafiri gani. Cha tatu ni lazima nijue nasafiri na nani na nani.
Sawa. Naomba nikutajie majina ya watu, alafu wa define kwa neno moja tu.
Neno gani?
Lolote lile. Yeah. Diamond Platnumz.
Msanii Kali mfanyabiashara mzuri anayejua watu wake wanataka nini.
Alikiba.
Msanii mzuri anayeamini katika kile anachokifanya, pia ni msanii ambaye ana msimamo wa kipekee yake.
Safi. Lugha gani ambayo huijui na unatamani uijue sana kuongea?
Kikweli kabisa natamani kujua Kichina.
Sana.
Sijui Kichina, alafu naona kama ni kigumu sana. Lakini bahati nzuri na baadhi ya washikaji ambao ni wa China. Wanasema sio lugha ngumu. Natamani kujua Kichina.
Sawa. Nikiangalia video zako nyingi kama Sina Muda, Damdam na nini zile, na mtu akija akiangalia ile namba yako 966 anasema kwamba ni Freemason. Ukisikia mtu anazungumza hivyo unaweza kumjibu kitu gani?
Nacheka na furahi. Namwambia na kimoyo moyo tunasema welcome to my world.
Kwa nini usomaji comment zako za Instagram?
Zinakuwaga nyingi, zingine zinakufanya mtu unakuwa disappointed. Ndio maana huwa naziacha. Mimi kiukweli kabisa kabisa sihangaikagi kufungua comment zangu. Labda mtu aniambie, mtu wa karibu aniambie bwana kuna hiki na hiki kwenye comment zako. Nikihisi ni muhimu nitaenda kukifungua. Una Instagram au Facebook au kwenye mitandao, unaweza hata ukamposti Yesu na mtu akakwambia we boya tu. Umeelewa? So unahangaika na comment za nini?
Okay. Hata nikuamshe saa 8 za usiku nikuulize wasanii wa Bongo ni watu aina gani, unaweza ukanijibu vipi?
Kwa haraka haraka naweza nikakwambia ni wasanii ambao wanafanya kwa sababu wanahisi wanatakiwa kufanya tu basi.
Iko. Unajisikiaje kukutana na mtu ambaye anaigiza sauti ya Nay wa Mitego na anataka kuongea kama Nay wa Mitego? Wewe una feel vipi?
Na enjoy kwa sababu tayari wako wengi sana, hata waimbaji wako wengi sana. Na enjoy, naona kabisa nimekuwa yani nasema icon yangu yani unajua ikifika time watu wanakuangalia, mtu anataka kufanya kama wewe, we tayari ni nembo fulani, kuna kitu kikubwa umekifanya kwenye jamii na wanawishi na wenyewe wakifanya watakuwa sehemu. Na enjoy.
Sawa. Najua unatumia iPhone, au sio? Na kuna ile Siri unauliza chochote ambacho unataka ninakwambia. Mimi nataka nikuwekee Siri hapo kwenye iPhone na uipeleke moja kwa moja ikafungue ngoma yako yoyote kwenye YouTube. Iko tayari?
Siri, fungua wimbo wangu unaitwa Mikono Juu.
That's not nice.
Really?
Tunapeleka kwa Kiingereza.
Okay. Siri, I want to go to open my music called Mikono Juu on YouTube channel.
Here are some videos of Mikono Juu I found on the web.
I said.
Anatuzungusha. Kiingereza chako hajakielewa, inakuwaje?
Inawezekana hajakielewa. Unajua Kiingereza cha Manzese.
Mara ya kwanza kabisa unasikia wimbo wa Diamond featuring Rick Ross, Waka Waka, ulijisikiaje?
Nilienjoy, nilifurahi, nikaona yeah, makuzi ngoma kubwa sana ambayo mwanangu ameona ngoja nipite nayo humu humu.
Kwa hiyo ulienjoy, ulifurahi?
Nilienjoy, nilifurahi, nikaona kabisa sasa kweli mwanangu ilimgusa. Nikaamua tu sio mbaya, ngoja na mimi nipitie huku huku. Yeah, that was nice.
Au kufeel bad?
Sikujisikia vibaya.
Okay, ina noma.
Mshikaji wangu.
Sawa. Kuna kampuni moja kutokea Marekani imekupa mchongo wewe kama msanii, maana kuna wasanii wengine wanapaga shavu pia la kwenda kushoot movie, lakini imekupa majina ya wasanii wawili, uchague mmoja kwenda kushoot naye movie. Wema Sepetu na Jacqueline Wolper, wewe ungemchagua nani?
Naweza nikaondoka na Wema.
Kwa nini?
Ijapokuwa mimi sijawahi kuwa shabiki wa Wema kwenye uigizaji. Wote uliowataja, mi sio fan wao kwenye swala la uigizaji, na kuna watu wengine tofauti nawapenda, lakini kwa sababu umeniambia nichague mmoja, kuna movie Wema ashai kuigiza na Kanumba, nilipenda alivyo act. Nadhani hicho ndio kikubwa ambacho kitafanya mimi niende na Wema.
Nasikia upendi kabisa kugongewa fegi au bangi.
Sijawahi kuvuta sigara au bangi.
Kwa nini haujawahi kuvuta hivyo vitu?
Ni vitu ambavyo nahisi havijawahi kunivutia. Yaani havijawahi kunishawishi nivitumie.
Sawa. Ukiingia Instagram, ukifanya mambo yako yote ukimaliza, watu wawili ambao hauwezi kutoka lazima uangalie kwenye Instagram.
Nini? Ni mtu ambaye lazima nimwangalie. Mtu wa pili ambaye ni lazima nimwangalie nikiingia Instagram, yani lazima nimcheck ni mama fulani hivi anaitwa Mama Araska, ni mjasiriamali.
Mpenzi wako akifikisha mipaka gani huyu anaachika? Kwa sababu hapa kazidisha.
Aki kuto kunisikiliza. Yaani mimi nikiona kabisa haunisikilizi, tunabishana kila kitu, tunapingana kila kitu, mimi na wewe tunakuwa tumefika mwisho. Mimi unaweza kunicheat nikakusamehe.
Tumalizie swali la mwisho, tuijue tuitafsiri kidogo 966 ilikujaje?
966 ilikuja from nowhere. Niliamka tu nikajikuta kwamba naipenda namba ya 966. Nikasema 966 nataka iwe ndio dunia yangu. Nataka iwe ndio namba yangu ambao nembo yangu ambao inaongoza kila kitu changu. Lakini katika kuwa na hiyo namba nikagundua moja kati ya hizo namba inahusika sana na maisha yangu ya kila siku, ambao ni namba 6. Yeah.
Safi. Ukitoa maswali mawili ya mwisho, swali gani lingine ambalo nimekuuliza unalikumbuka?
Swali ambalo nalikumbuka ni kuhusiana na Diamond alivyotoa wimbo wa na Rick Ross. Yeah.
Safi. Hii tattoo inamaanisha nini kwenye huu mkono?
Hizi ni tatu, sio moja, ni nyingi tu tofauti, lakini kuna hii ni nembo ya mziki, hili ni gita, hizi ni star, mi ni star. Hii hapa ni Free Nation 966, watu wanajua nikizungumza Free Nation 966. Ni maisha yangu, ni studio pia ya Free Nation. Kuna hapa, hii ni Money Music, mimi nafanya mziki wa hela na dunia inajua hilo, sio kwa ajili ya kuwasindikiza wenzangu. Hii ni nembo tu. Huyu ni nyoka aina ya dragon ambaye ni adimu sana. Ni nyoka ambaye ana miguu tofauti, hatujawahi kuona nyoka na miguu, lakini inasemekana huyu nyoka alishawahi kuwepo pande fulani za huko Asia.
Kwa nini umemchora huyu nyoka?
Ni adimu. Ni wa tofauti, najichukulia kama mimi nilivyo. Mimi ndio maana mimi nimetoa ngoma yangu ya mikono juu, au nikitoa mziki wangu mimi haufungamani na yoyote. Yani siwazagi kwamba fulani anaweza akatoa wimbo akaja akaupoteza wimbo wangu, kwa sababu mimi wimbo wangu, mziki wangu haufungamani na mtu yoyote. Nikitoa ngoma dunia inataka kusikia naye ametoa ngoma.
Sawa. Najua unapenda sana magari na nimekusikia kabisa unaongea na simu hapa issue za magari kabisa. Kuna maka pen iko pale. Kuna karatasi jeupe liko pale. Nataka uniandikie Mercedes Benz.
Mercedes Benz nimeshachemsha kabla sijaandika.
Hapo pale pale pale.
Pale.
Yeah. Unapenda sana magari baba.
Lakini wanene kama
Mercedes Benz.
Nishachemka eh? Mercedes Benz. Kama nitakuwa nimechemka kidogo sana.
Mercedes Benz.
Amen. Kama nimechemka basi sawa, nimechemsha. Ndio hapo akili yangu ilipoishia.
Basi inabidi ulichomoe hapo ulishike hapa kwenye kamera. Kidogo andika kwa pale maneno madogo ligeuzie pale.
Waungwana, naomba mnisaidie.
Mercedes Benz.
Yes, ndio hii. Najua nitakuwa nimekosea lakini kidogo sana. Sana, msiniseme sana.
Haina noma. This is how we do kupitia Now You Know. Mimi naitwa Jonijooo. Asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Natumia Jonijooo. Inasomeka Jonij alafu inakuwa na au tatu. Wao ni soto wazuri, loki nene, chafu, kizazi jeuri. Leo nilikuwa na Nay wa Mitego kwenye Now You Know. Game over. Done deal.
Yo, tofauti yangu na yako, sipendi kubaki nyuma. Siku hizi sinyonyi embe, napenda kunyonya. Yeah, that call me True Boy. Unaangalia Now You Know na Big Brother Jonijooo. Bwana, endelea kuangalia, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya hapa ya Jonijooo kwa ajili ya kupata matukio, story nyingi za kijanja hapa. The Call Me True Boy, Baba Yaga. Keep watching.